Si mama jamani. Mama. Eh, jamani. Wow, jamani rafiki yangu na siku nyingi.
Safi mzima.
Uko poa?
Uko poa.
Jamani, nimekumisi mama yangu.
Sasa sikia.
Eh, nimekumbuka jamani. Sasa hivi mwenzako nina kazi.
Kweli?
Eh, nafanya kazi ya halmashauri.
Mwenzako nione nilivyochoka. Sina hata kazi.
Jamani, usijali mama yangu.
Kweli?
Eh, ni maisha kipenzi. Si unajua tena sisi ni binadamu na Mungu atafungua njia. Unakaa wapi sasa hivi?
Tuombe Mungu. Nimejishikiza tu kwa Sofia.
Eh, pole kipenzi.
Asante, mcho poa kwanza.
Usijali, hata kule ninapofanya kazi. Kazi zipo. Naomba namba yako.
Kweli? Basi chukua namba yangu.
Kweli kazi. Eh, naomba unitajie.
07 80 40 50.
Mhm. Mhm.
Nitafute sawa?
Tayari kipenzi, usijali. Yaani mimi nitakupambania.
Haya. Haya, bye.
Usijali kipenzi, sawa?
Haya.
Pita.
Eh, binti mzima.
Mzima, eh? Mbona ulikuwa umechoka hivyo?
Ah, acha rafiki yangu.
Vipi, imekwaje kwani?
Mzima.
Kwani unasema hivyo lakini mama? Ukatalia hiyo kaunti. Nishakukatalia sana.
Sofia, nimechoka.
Hautakiwi kuchoka mama. Hautakiwi. Haya maisha ukichoka mapema huwezi kutoboa. Hautatoboa.
Sofia, hivi unajua ninavyohangaika?
Sawa, unahangaika na ninajua na ninayaona mahangaiko yako. Lakini haifai kusema umechoka.
Sofia, Sofia, Sofia.
Haifai.
Imagine kila interview nafanya inaenda kombo. Mpaka Ajira Portal wamenichoka, imagine.
Sikia nikwambie kitu kimoja. Usikate tamaa. Yaani kitu ambacho naweza nikakwambia ni hicho, acha kukata tamaa.
Lakini Sofia, unajua najitahidi kiasi gani?
Sawa, mtegemee Mungu.
Nimechoka.
Momo, mtegemee Mungu.
Mara ngapi? Mara ngapi?
Mungu hamtupi mja wake. Sawa, mtegemee Mungu.
Sofia, nimechoka.
Kwa nini lakini unakuwa hivyo? Eh? Usilie bwana. Kila kitu kitakaa sawa, acha hivyo. Usilie Momo. Eh? Usijali, utapata tu kazi, sawa? Usilie jamani. Tena kazi nzuri, nzuri sana. Yaani hautategemea. Sawa? Acha kufanya hivyo, namfuru Mungu, eh? Hapana, hapana. Unamkosea Mungu, yaani unamkosea. Kwa unafikiri ni wewe peke yako ndio hujapata kazi mpaka dakika hii? Jipe muda, kila kitu kitakaa sawa. Hakuna kitu kinachokuja rahisi kwenye maisha. Sawa? Wewe sio unalia. Usilie moyo, pole. Kila kitu kitakaa sawa, okay? Ah. Sijui nikuletee maji, sawa?
Hali gani msikilizaji wa Maisha FM, na kipindi hewani ni Mwangaza na ni risala pili tangu tuanze kumsikiliza mwanadada hapa ambaye tumemwalika hapa redioni na anaenda kutuambia ilikuwaje mpaka kukutana na huyo mtu, na tuambie ilikuwaje.
Mimi huyu mtu nilikutana naye chuoni na tuliweza kuanzisha naye mahusiano kwa kipindi ambacho niko chuoni, na mahusiano yetu yalikata pale ambapo tulipomaliza chuo, yeye akaenda zake huku na mimi nikaendelea na maisha mengine, na nilikaa takribani miaka, nakumbuka miaka 4 natafuta kazi sipati, naanzisha biashara. Nakumbuka nilianzisha biashara mbalimbali ikiwemo kama mfano ya genge, nilianzisha hii biashara lakini haikufanikiwa, ni huwezi amini, hata haikutoboa hata wiki, biashara fanyaje ilikufa. Na kwa katika harakati za kuhangaika huku na kule kutafuta msaada, kuna sehemu nikawa nimepata msaada, wakawa wameniambia wewe una mikosi.
Jamani, kama tulivyokubaliana, mambo muhimu ya kuzingatia katika fasihi ni nini? Wahusika, mandhari, mtindo Matumizi ya lugha nadhani tumeelewana, si ndio?
Mhm. Ndio.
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 Kwa hiyo jamaa, tumefikia mwisho wa discussion yetu. Swala lililobaki hapa ni swala la hela. Watu wengi kumekuwa na changamoto hiyo, watu wengi hawatoi hela na kazi zilizopita nilikuwa nawabeba.
Hapo hapo chea, hapo hapo. Matilda anaongoza kwa watu ambao hawatoi hela. Kazi ya linguistic hakutoa, akasaini. Kazi hii sasa hivi ya fasihi akisaini.
Jamani, chia sikukupa mimi hela.
Sitaelewa.
Tusibishane, tusibishane.
Jamani mimi najua nini nilitoa.
Tusibishane jamani, tusibishane.
Sawa.
Nimesema hivi, hii kazi ambayo hatatoa hela hatosaini.
Hatosaini.
Na mwisho wa mchango ni kesho.
Ulizingatie share.
Tusije tukaonana wabaya jamani kwenye hili.
Sawa.
Tumekubaliana wote mchango mwisho kesho.
Kesho.
Tutawanyike, tutakutana wakati mwingine, taarifa nitatuma kwenye group.
Sawa, hauna baya tena.
Sawa. Halo Kevo.
Mambo.
Poa, uko wapi?
Nipo hapa kijiweni, vipi?
Njoo basi hapa gate kubwa nipeleke nyumbani.
Aya, nakuja lakini mwanangu leo una keshi kwa sababu unazingua kinoma mwanangu mo, yaani mimi sikuelewaji mwanangu jue.
Takulipa tu, unajua sasa hivi maisha magumu.
Ala, maisha magumu wapi? Yaani uzuri ulionao utakiwa kuteseka bwana kulialia ndio hivyo. Yaani nitakuwa nini? Mimi kesho nipe langu afu jitafakari na wewe na uzuri wako wote afu unakuwa na mashida mingi.
Njoo bana chapu, nakusubiri.
Aya, kwa dakika moja niko hapo.
Aya, chapu.
Boda ya giza inapita mtaa, macho ya tamaa, moyo wa pacha. Leo boda boda najiona mjanja, kwa wanawake maneno yake hila. Anacheka sana naficha giza, kila kipita na chaki. Boda tamaa, boda tamaa.
Sema mwanangu Kevo, siku hizi umejipata, yani sio poa.
Mna unajua nini mwanangu?
Eh.
Hiyo ni maneno ya vijana ambao ni wavivu na hawataki kufanya kazi.
Ah, nilijua tu, nilijua. Yaani watu mkishajipata ndio maneno mnayoanza nayo.
Unajua kuna ngoja sikia, kuna kujipata na kujipanga.
Eh.
Wewe mwenyewe unachanganya kujipata kujipanga sababu gani?
Eh.
Mimi nimejipanga.
Eh.
Nimeamua kupambana na kuondokana na umaskini.
Eh.
Ninatambua nimetoka wapi.
Mm.
Kwa hiyo lazima niheshimu nachokifanya. Umeona, ukiheshimu unachokifanya, mambo yako lazima yaende hivi.
Eh.
Lakini kama wewe ni kijana mdogo afu unakuwa bisho bisho, unalala saa 8 ya mchana au yani hutaki kufanya kazi unakuwa mzigo. Fanya kazi mdogo wangu, afu hautaona watu wanajipata, ndio nakwambia.
Ah, hamna bana. Hamna kitu kama hicho.
Tajiri. Oh, tajiri. Mbona nishakutumia mwanangu, wewe ingia WhatsApp hapo nimetuma kama mali kama mbili hivi. So za jana nimetuma leo asubuhi nimetuma. Wewe angalia, alafu uchague. Ukishachagua mali ambayo unaona imenyooka vizuri, unirudie uniambie nimalize, kwa sababu hapo hivi mimi tayari yani nimeshawaambia kabisa nimefanya 1 2 3, wanasubiri tu majibu yako. Ila uache kuzingua mwanangu, nimeshakufanyia hivyo na wewe vitu niekee, unifanya nifurahi hapa mjini mwanangu. Si unajua? Haya, utanipa feedback basi mwanangu.
Ah!
Hapo.
Mzee umejipata. Hebu kwanza nishuke kabisa. Unaongea na matajiri.
Brother,
Poa poa.
mambo anasemaje?
Ah, aisee, mambo ni mengi
Umeona kombe la dunia saizi linavyoenda? Yaani lina maajabu mengi sana mzee.
mzee, yani mimi unajua mimi timu yangu leo ndo muda mrefu sana natamani raundi hii tungechukua, lakini yani hakuna kinachoeleweka, yani kila game ndo hivi ase.
Kaka, mimi huwaga nakwambia mara zote, shabikia sehemu ambayo unajua kuna ushindi, shabikia sehemu ambayo watu wamezaliwa na talent. Argentina inachukua saizi mzee.
Frenki, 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 mambo ya mpira kwanza tuweke pembeni. Umeiona status ya Jimmy? Nadhani ameweka jana jana ama juzi.
Yeah, nimeiona. Si ameposti gari lake Ford mpya ambayo amechukua, si ndio?
Ah, mdogo wangu saizi anawaka, yani yule saizi Jimmy sio yule, anawaka mkubwa.
Of course mzee, yani mimi pia kitu kama kile kipo kwenye matamanio yangu muda mrefu, lakini nakwama saizi.
Watu wanaingia ndani, mdogo wangu, hapa mjini hauendi kichwa kichwa.
What do you mean?
Nisikilize, kwa mfano Jimmy, labda nipatie tu mfano. Jimmy nilimshtua tu nikamwambia bana, shituka hiyo biashara yako mambo hayasogei. Mimi nimempeleka tu chimbo, ni muda mfupi tu. Kamaliza karudi huko, kila kitu kimenyoka.
Unatumia tu sales sales sales, utafanya nini?
Mzee, yani wewe mwenyewe unajua, yani according to technology hizi mimi ndio maana nafanya vitu kama hivyo, yani na nimebase sana kwenye internet, nafanya biashara zangu internet, kutumia internet. Lakini saa hizi sio kama zamani kaka, nashuka sana.
Nisikilize, kuna wataalamu wanaojua biashara zinaendaje, vitu haviendiendi hivi. Unakwenda, mimi nimekupa mfano wa Jimmy, nakupeleka chimbo. Sawa, kuna wataalamu ambao mimi ninawajua mimi. Nikisema wataalamu nadhani unanielewa. Kuna wataalamu mimi nakupeleka, unasafishwa, alafu mambo yanafanyaje? Yananyoka. Ukija huko mjini unakaa tu simple, kila kitu kinakaa.
Kaka, wewe unajua mimi ni msomi. Afu hayo mambo ya kwa wataalamu waganga sijui au si ndo mambo ya huko ya makafara matambiko, mimi haya mambo wapi na wapi brother.
Hivi mambo ya kafara, mambo ya kuvunja nazi yalikuwa zamani mdogo wangu. Yaani sasa hivi kila kitu kinaenda kidijitali. Unakwenda kule unaoga dawa, ukishamaliza hakuna mtu anayekuona kwanza. Ukisharudi huko unakuja unatafuta watoto wa wachanga wachanga, mabinti. Umepakana na chuo huko, watoto ni wengi hivi na wanataka pesa, maisha magumu. Unatafuta watoto wako wazuri wachanga wachanga, unaingia nao, ukishamaliza nao unajisafisha. Ina maana kila kitu ulichokuwa nacho kule kinawabakisha kwako. Alafu ukirudi huko mambo yako yamefanyaje? Yamenyooka. We Kenya unaingia lini?
Kenya niliplan kuingia on Wednesday na hata pia Kenya wenyewe nilikuwa naenda kutafuta tu machimbo mengine na kupata hata investors wengine, lakini siwezi kupata investors kama biashara inashuka hivi.
Sasa nisikilize, sawa? Kama kuna umuhimu wa kwenda Kenya, nenda. Ukisharudi tu panda kwenye simu. Yaani ukienda tu ukirudi, tena ukienda kule ikiwezekana mambo sio investors sio nini na nini, achana naye. Mimi nimeshakupatia uhakika, kila kitu kitanyooka. Wewe chukulia mfano tu wa Jimmy, kila kitu kitanyooka. Angalia mimi mambo yangu saizi, biashara zangu zinanyoka. Nenda trip ya Kenya, ukirudi nishitue, alafu mimi nitakupeleka. Kuhusiana kwamba si utasafisha wapi, kila kitu niachie mimi. Mjini huku na mnyororo ulionyooka. Sawa, yaani nitakupeleka, nitakurudisha na kila kitu nitakupatia, utasafisha wapi, mambo yako yafanyeje, yatanyooka.
That's my brother. Mimi ndo maana nakubali.
Okay, wewe kula tano tu, wewe enjoy tu, macho mengine yatasogea.
Yeah. Yaani nilikuwa hapa nacheka lakini amani ilikuwa sina, lakini right now na at least napata kitu.
Shituka.
Boda tamaa, boda tamaa, chanzo cha matatizo. Boda tamaa, boda tamaa, vijana tumechoka. Boda tamaa, boda tamaa, boda tamaa, mikosi na baa. Boda tamaa, boda tamaa, chanzo cha matatizo. Boda tamaa, boda tamaa, vijana tumechoka. Boda tamaa.
Kwa hiyo nipe basi ya kula.
Tunalipana mara ngapi kwani hivyo?
Hata juma lia njaa kinoma. Oh, ana bonus wewe.
Sina hiyo hela. Nishakulipa.
Ah, hata ya chai, hata ya soda. Eh?
Hapana.
Fanya bana hivyo.
Subiri, afadhali nimekuona.
Tajiri, tajiri.
Boss.
Tajiri analia njaa.
Mambo.
Wewe unaona tajiri analia njaa.
Toka hapa, nimekumisi.
Vipi mimi pia vipi?
Nataka nikuagize.
Wapi?
Toka niletee chips, mshikaki, maji, sio kachumbari, sawa?
Unalipa au kwa sababu wewe unaliaga njaa kinoma mama yake ya Mungu haya.
Nitakulipa bwana.
Shida ni nini? Yaani unaagiza alafu hela utoi. Shida yako ndio.
Sasa hivi maisha magumu bwana, nitakulipa na wewe nini?
Wewe nilikwambiaje? Wewe nilikwambiaje wewe mpaka unalia maisha?
Wewe nenda bwana, nenda bwana.
Sikiza, wewe nilikwambiaje lakini acha kulia maisha magumu, maisha magumu na uzuri wako wote kwa wenzako hapa mjini unavyoona wanakupendeza, wanafanyaje, wanatumia simu kali, ni kwamba wanajua kufanyaje, kujiongeza.
Uniambie nini?
Wewe sasa hutaki kujiongeza, nikwambia unitafute tuongee, lakini hutaki, unakaza, unaendelea kukaza, unazidi Sasa hiyo ndio akili sasa.
Umeanza kivo. Sio unipe sasa hayo ma connection.
Nakupigia simu afu nikuelekeze. Kuna mtu mmoja nataka nikutanishe naye.
Nani kwanza?
Ni mzee mmoja hivi ana hela kinoma machali yangu. Serious. Eh?
Sikuamini.
Akia mama siwezi kuangusha unajua.
Hai, wai basi.
Uache kula hizo makachori ya 500, mtoto mzuri hivyo unalia kachori.
Boda ya giza inapita mtaa.
Brother.
Ah, vipi Frank?
Vipi?
Hudi hudi, karibu mzee. Lakini mambo yako yanaendaje?
Msuya. Unafeli kaka. Yaani mbona tulikubaliana vizuri tu on this matter?
Shida iko wapi?
Mimi nilitegemea nikija hapa namkuta.
Ah. Yaani Frank una haraka sana. Mimi nilikwambia yule ni kijana wangu, yaani ni simu moja tu. Ngoja nipigie hapa. Na alafu kitu kingine natakiwa leo kwamba hamwezi mkakutana naye hapa. Hizi sehemu za watu, sio kwamba kwa sababu labda kwamba nimekufanyia hivyo kila kitu mtakutana. Yeye atakupanga mtakutana naye wapi? Ngoja niongee naye tu sasa. Kevo. Vipi ndugu wangu? Umefikia wapi ndugu yangu? Umefikia wapi? Kiko sawa? Na amenyooka, hajui kinachoendelea. Basi fanikishe ikiwezekana leo jioni kila kitu kiwe sawa, kwa sababu ndugu yangu ana wasiwasi sana. Yes, nitakupa namba alafu wewe nadhani maelekezo yote wewe akukute tu, kila kitu kitakuwa sawa. Alafu ukitoka hapo wewe kama utazungumza naye wewe kivyako, lakini malipo chukua tu kwangu. Haya, sawa sawa ndugu. Umeona bana? Huyu kijana ambaye nakuunganisha yeye yuko sawa. Yaani hutateseka chochote. Wewe kikubwa tu fuata ulichoelekezwa. Usipeleke kule mambo ya mapenzi. Wewe jua unachoenda kukifanya.
Watu wamekaa tu hapo wataki kulipa kodi, wanahisi sijui nyumba ni ya msaada. Wewe hebu kaa hapo hapo, unaenda wapi? Eh? Unaenda wapi nakuuliza? Sitaki salamu yako. Miezi mitatu hujanilipa kodi yangu. Unategemea nini?
Mama, tutakulipa.
Mtanilipa lini? Binti mrembo hapo umeshindwa kulipa kodi kweli? Hivi wewe yaani unajielewa kweli wewe binti? Umeshindwa hata kwenda kudanga huko ili uniletee yangu eh?
Mama,
Mama nini? Miezi mitatu hujanilipa hela yangu. Unategemea nini nakuuliza?
tutakulipa mama.
Mtanilipa lini? Sasa ni miezi, yaani nakupa siku hizi. Siku ngapi?
Mbili.
Umeona? Ni ngapi?
Mbili.
Zinahesabikaje?
Mbili.
Nikirudi hapo, toa vitu vyako, weka nje. Ama ufanyeje? Unilipe nini? Mimi hapa sio mama yako, sawa? Sijui unanielewa? Na hii nyumba sio ya watoto yatima, sawa? Au kituo cha kulelea sijui watoto yatima au kituo cha misaada, yaani sijui unanielewa? Hey, afadhali hata nimeona. Huyu akifika huyu mwenye chumba hiki, mwambie hivi au analipa hela hata sawa?
Sawa.
Sirudii tena fanyeje? Pumbavu kweli wewe, mshenzi wewe.
Matajiri, matajiri.
Vipi?
Mambo.
Safi, mko poa?
Poa.
Kama mmetoka mmechoka, mmeparara kinoma. Mmetoka wapi?
Umeanza mambo yako.
Hamna.
Unafanya mchezo na masomo eti?
Hamna, masomo sio magumu kiasi hicho. Sema tu nyinyi ndio mnajifanya mko serious. Mnapenda elimu.
Elimu ni ngumu.
Vipi lakini mambo yanaendaje?
Fresh.
Harakati.
Nyie, naomba mnisikize kwanza. Nyie hapa mshakutana, mkianza kuongea hamtamaliza sasa hivi. Momo, mimi utanikuta nyumbani.
Haya, baadaye.
Ah, fresh wasalimie.
Bye.
Vipi tajiri?
Sasa Kevo, nataka nikwambie issue moja. Na shida.
Umeanza aje sasa unaliaga loko kinoma.
Acha utani bwana.
Hamna siku ya Mungu nikikutana na wewe auliagi nje una njaa kinoma. Sikiliza, serious ya mama ipo serious.
Unajua mimi na shida na hela kula afu naleta utani.
Wewe sikiliza, mimi nakwambiaje nikikuunganisha na ule mtu.
Nani?
Huyo mzee, ni mzee tu mmoja makamu makamu hivyo watu wa migodini, si unaelewa? Serious yake Mungu ana hela. Sio mbabaifu. Na anatoa hela. Utabadilika kinoma. Sijui sasa unatumia mafuta gani uso ni kukoma. Sasa nikwambie, wewe unaona cheka nipo serious ya mama ukimkubalia mambo yako yatanyooka hivi kinoma.
Unajua mimi Kevo sikuamini kabisa.
Kwa nini usiniamini?
Ah, mimi sikuamini.
Wewe mara ngapi nakuona kusisitiza kwa jambo afu unanizingua? Wewe unaona kile.
Mbaba gani?
Sikiza nikwambie, mimi sikiliza, mimi nampa namba yako fuata kupigia. Ashakupigia usiniangushe, mwambie tu mimi nitafutie Kevo. Sasa wewe shida yako zote ndogo ndogo, sijui ada, sijui kodi, sijui nini, sijui sasa hivi utaacha kula kachori ya 500. Akiamuru utakuwa unatolewa maoti, unakula maisha. Maisha yako yanabadilika. Utakuwa yani una mwili wako na maisha yako haiendani. Wewe ni mzuri lakini una maisha magumu kinoma. Alafu nakwambia haki ya mama vile serious 100%.
Acha bana utani. Kwa una uhakika?
Tunafanyaje?
Fresh.
Fresh, usiniangushe.
Eh? Wache kuwa hivyo, sawa? Haya, kwa baadaye.
Shoga yangu. Unajua siku zinazidi tu kwenda. Hivi mpaka kodi kweli?
Eh, mimi nimeongea na mama amesema atanitumia kesho.
Kweli?
Atanitumia kesho.
Afadhali yako. Mimi nimepiga simu nyumbani, hawana chochote. Yaani maisha yangu yazidi tu kuwa magumu.
Hamna, kwani ulivyowapigia wamekwambia
Hawana chochote. Ila kuna kitu Kevo kaniambia. Anataka kunikutanisha na tajiri.
Hebu rudia ulichokiongea mama.
Kevo anataka kunikutanisha na tajiri.
Tajiri yupi?
Sofia, tajiri.
Tajiri yupi? Wewe unamjua tajiri Sofia?
Hata kama kashasema ni tajiri.
Unamjua?
Lakini Sofia, unajua maisha yangu ni magumu.
Hapana Momo, kabla ya kufanya vitu, hebu fikiria kwanza. Eh?
Sofia, shida iko wapi?
Sawa tu, hayo maisha magumu sio peke yako. Hata mimi na maisha magumu. Kwa nini unajiamulia vitu lakini?
Ni tajiri, kashasema ni tajiri.
Sawa, kwa hiyo tajiri anakusaidia nini?
Kasema ni tajiri atanisaidia. Shida iko wapi?
Anakusaidia nini?
Sasa nikikomboa huku nilipo.
Subiri kwenu wakutumie Momo. Kwa nini lakini?
Hawana, hawana.
Usikate tamaa kiasi hicho. Yaani kwa nini unataka huyu tajiri akusaidie? Kwa nini?
Nina shida.
Shida kodi?
Ndio.
Kodi ndio inafanya upeleke kwa tajiri.
Sio hivyo basi.
Momo, kuna magonjwa. Kuna magonjwa.
Najua.
Ila kwa tulipofikia, nimekushauri sana, nimekwambia sana. Wewe ni mtu mzima, unajua nini cha kufanya.
Sofia. Sofia.
Usinihusishe, usiniambie chochote kuhusiana na hayo mambo yako.
Sofia.
Nimemaliza.
Sofia.
Nimemaliza.
Sofia.
Utajijua mwenyewe. Na kwa tunaonekana tunaongea kama vile tuna midomo.
Kwa hiyo umenisusia.
Nimesusa ndio, sitaki. Usiniambie chochote. Yaani usinihusishe kwenye hayo mambo yako. Sitaki.
Si unisikilize kidogo.
Sitaki, usiniambie tena. Maana mimi nakushauri naona vile mjinga. Sitaki.
By the way, sikutegemea kama nitakutana na mtu kama wewe. The way you're just beautiful. Umependeza mwenyewe. I like it. Ah. Okay. Unajua mimi sio mwongeaji sana, sio mzuri sana kwenye maneno, lakini najua kwa nini unajua uko hapa. And mimi nataka tufanye maisha. Mimi nataka tutengeneze kitu cha pamoja ambacho kitatufanya mimi na wewe leo na kesho, hata watu wakituona wanajua this couple inafanya vitu vya maendeleo na sio tu about love. Usiogope, usiogope. Mimi ni mtu wa kawaida sana, sawa? Yeah. So usalama wako pia uko safe. Just tumia whisky, haina kilevi. Ndio. Okay. Dada, naomba whisky moja. Yeah.
Unacheka.
Nafurahi kuangalia.
Bana.
Abuju buju.
Boda ya giza inapita mtaa, macho ya tamaa, moyo wa pacha, kewo boda boda na
Sofia. We Sofia. Sofia.
Mama, lakini mimi huko kusumbua watu kulala.
Amka. Amka bwana. Ibu yangu. Sitaki hata kuongea sana.
Mimi mama.
Cheki mwenyewe. Sitaki hata kuongea sana. Sitaki kuongea sana.
Mungu wangu.
Mambo ya tajiri.
Mama, jamani.
Fanya kama unaiona.
Momo.
Nini? Umaskini bye.
Umefanya nini kucha ziada kupata hivyo tena?
Acha. Acha. Shoga yangu.
Mungu wangu.
Si nilikwambia? Kuhusu yule tajiri, si nilikwambia?
Yaani siamini.
Yaani yule baba kama malaika. Shida zangu mimi kwisha. Kingine, mwenye nyumba mpigie simu hadi sasa. Mpigie simu hadi sasa.
Mambo ya hela yako.
Siri iko kwenye mwendo wako, ukitabasamu pole pole, dunia inakufuata hapo. Mama, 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 vya kupewa. Unapenda vizuri kuvaa. Mama, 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 vya kupewa. Wewe ndio unavaka. Mama, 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 vya kupewa. Unapendeza bila tajuhudi.
Wanitafute kwa namba yangu 0685623638. Hapo watakuwa utapata kuongea na kuzungumza zaidi, maana siwezi nikaongea kiundani zaidi, lakini wakinitafuta kwa namba yangu utapata kuzungumza vizuri.
Asante sana, ni kama alivyotuelezea hapo namna ambavyo walikuwa wanapambana ili kuweza kuepukana na.
Hapana, siwezi kuishi hivi kila siku. Lazima nitoke katika hili. Hapana, lazima nifanye action.
Boda ya giza inapita mtaa, macho ya tamaa, moyo wa pacha. Leo boda boda najiona mjanja, kwa wanawake maneno yake hila. Anacheka sana naficha giza, kila kipita na cha kizima. Mganga alisema hii ni njia, lakini chanzo cha matatizo ni yeye. Vijana tunaumia, mikosi inazidi, uongo unakolea na ndoto zinadondoka. Boda tamaa, boda tamaa, chanzo cha matatizo. Boda tamaa, boda tamaa, vijana tumechoka. Boda tamaa, boda tamaa, boda tamaa, mikosi inabaki.